My good fans, my good people, my good fans from Senior Dave, well, Senior Dave, my good fans from Senior Dave or from Senior Dave TV. I know kitu ambayo ilileta shida hadi Njagi akaenda akapotea kidogo. Mimi nilijua ni nini. Hii ni ilikuwa tu mambo ya Grace na the ugly OCS ndio ilileta hizi machanganyiko hadi watu, most of people hapa, mimi nikadhani kwani Baba Kafue yuko wapi? Kesi yake imefika wapi? Hata watu wengi walikuwa wanaulizia sana, but I'm very very much happy nikiona Mr. Njagi, my fellow. I'm very very happy kukuona wewe. I know you will never disappoint. Unafanya kazi safi, investigation yako ulifanya safi, but Senior Dave, kitu unafaa ufanye, unafaa unapea mafans wako update because ni hiyo mambo ya shamba ni kitu ambayo most of fans wanangoja hamu na gamu. Je, kitaendelea aje na itaisha aje? Will Mama Kafue's family get atapata haki yake au la? Is this Baba Kafue ama Baba Steve ambaye atapata haki yake? Kwa sababu according to me, I know Baba Kafue atapata haki yake. Sasa hiyo mambo ilienda ikamanyamaza kidogo, ndio ikaleta confusion on media, kwa sababu ni Senior Dave, wewe umejua wewe ni international man, you are not just a villager but you are international. Watu wengi wanakuangalia na watu wengi wanakufuatilia, wanakufuatilia from the beginning like me. Hii kesi ya Baba Kafue, I follow it from the beginning how it start, I what started, wenye ilianza, how it started, wakati ulikuwa umeenda pale kufanya sanitation, ukapata Mama Kafue na Baba Kafue barabarani, Mama Kafue mdogo. Hapo ndio nilianza kufuatilia hiyo case hadi leo nafuatilia hiyo case, hadi ukaenda ukapotea juu ya hiyo Baba Kafue, bado nafuatilia hadi sai. That's why nasema update matters. You need to give people update. Njagi uko wapi? The best police officer who was following up this case, you could have show us the update because rumors imekuwa imetambaa hapo, imekuwa sana mingi sana, rumors, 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 rumors ambayo hata mimi niliongelelea, lakini nilitoa hiyo video baada ya kufanya my personal investigation, nikagundua these are rumors. I deleted the video. So Senior Dave, mimi na kuombea tu Mungu azidi kupea experience or tactics, ukuwe na tactics mingi ya kufanya hii kazi yako, na you need to go and ufanye course ya criminology, uende ufanye, ukimaliza ufanye application na uapply job, then upate hiyo kazi ya criminology. Kenya siku hizi ni venye unaongea na watu ni utapata kazi. Tumeona wengi wako na ma A's wameweka tu kwa nyumba hawana kazi, lakini wale wako na ma D na E na D na B C ndio unaona wako na kazi. Alafu the kazi inataka connection. Najua kusoma hiyo course umalize haitakuchukua pesa mingi sana, ili ufanye kazi yako kuwa umesomea kazi ambayo unafanya. Mungu azidi kubariki, Mungu azidi abariki Njagi for the great jobs that ambayo anafanya, na sisi tunahakikisha, I am very sure that Mama Kafue atapata haki yake. Sina hofu na hiyo. Then kitu ambayo nilikuwa naongelelea, mama yule, Mama Margaret, kama alipelekwa cell, ataenda court. Akitoka court, unajua haizi toka juu anaweza shikwa juu alikuwa na kesi ingine huko court ya kidnapping. So sijui yako wapi hapo, ndio hatujui, na we also need to know that because Sisi kama watu ambayo wanafanya watu wa udaku hapa, lazima tujue each and every step venye vitu zimeenda. Otherwise, Njagi, may God bless you for doing good job. May God bless Inadev with your company na wafanyikazi wako wote, mafans wako, na Mungu akabariki na ukuwe na siku mema. Otherwise, don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Thank you and subscribe. Uncle Simeon.